Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu ambao tunafuatana katika kipindi cha Morning Light, naomba nichukue nafasi kuwakaribisheni katika siku hii nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Karibuni sana. Ni mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Mungu ametupa siku njema tena, naomba tuweze kupokea kile ambacho Mungu ametuandalia katika asubuhi ya leo. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, asante kwa kutupa nafasi hii njema ya ajabu. Asante kwa sababu ya kutusaidia kuamka salama na kutupa afya kimungu ambayo kwayo tumeamka na tuko tayari kwa kukabili majukumu yaliyoko mbele yetu. Karibu Roho Mtakatifu, utuongoze na kututangulia katika yote, katika jina la Yesu, amen. Nataka niweze kusoma pamoja na wewe katika kitabu cha Mithali sura 16 na mstari wa 9. Biblia inasema kwamba moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Moyo wa mtu huzifikiri njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza ujumbe ambao unasema ishi maisha yenye malengo. Ishi maisha yenye malengo, au weka malengo katika maisha. Weka malengo katika maisha. Biblia inaposema moyo wa mtu huifikiri njia yake, hilo neno huifikiri njia yake, tafsiri ni kusema kwamba moyo wa mtu huwaza, hufikiri kesho nitakuwa wapi, na kama niko hapa leo, niko hapa nikiwa natokea wapi na nini kimenifikisha hapa, na ili nitoke hapa kesho niwe mahali pengine, natakiwa kupita wapi, natakiwa kwendaje, natakiwa kufanya nini? Ndio kufikiri njia. Kufikiri njia ni kufikiri unakotakiwa kuwa na unatakiwa kufikaje huko, ni nyenzo gani zitakusaidia, ni kwa namna ipi utafika, ni njia gani utapita. Sasa kufikiri njia gani utapita ndio malengo yenyewe, ndio malengo. Kufikiri, au niseme hivi kwamba kufikiri utakuwa wapi kesho ndio malengo. Na unapoanza kufikiri utapita njia gani, unaanza kuyawekea yale malengo mkakati wa namna ya kufika kwenye yale malengo. Unapofikiri kesho kutwa nitakuwa wapi, ni malengo. Unapofikiri mwezi ujao nitakuwa wapi, ni malengo. Unapofikiri mwaka huu kabla haujaisha nataka niwe wapi, ni malengo. Malengo kwenye kazi zako, malengo kwenye maisha yako, malengo kwenye masomo yako, malengo kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maendeleo yako, malengo. Ni lazima maisha yako yatawaliwe na malengo. Kuna watu wanadhani kuweka malengo si jambo la kiroho. Wanatakiwa waamke halafu wasikie sauti nasema leo, leo fanya hiki, halafu anafanya hicho, halafu kesho sauti tena itasema fanya hicho. Bahati mbaya sauti hizi nazo wakati mwingine inaweza leo kukwambia fanya hiki, kesho ikakwambia fanya kingine, lakini si mwendelezo wa kile cha jana. Inakutoa kabisa pale ulipokuwa umeanzia jana, halafu inakupeleka uelekeo mwingine. Kama ulikuwa unaelekea kusini, inakugeuza na kupeleka kaskazini. Ndio maisha ya watu wanaopenda sana kuamini sauti kuliko Biblia. Mimi pia ni mtu ambaye nasikia sauti ya Mungu. Sifikiri mimi sisikii sauti ya Mungu, nasikia sauti ya Mungu, lakini naamini kabisa ya kwamba Biblia ndiyo kiongozi zaidi, na sauti yoyote ya Mungu au yoyote nitakayosikia, hata kama ni mtu ameniambia Bwana amemwambia kuhusu mimi hili na lile, lazima niangalie kwenye Biblia haya mambo yanaendana. Nikigundua hayaendani, silazimiki kuyafanya kwa sababu Biblia inaniruhusu kutilia mashaka. Maana nasema jaribuni kila roho. Kujaribu kila roho ni pamoja na kujaribu kila sauti. Si kila sauti lazima uite ya Mungu. Wakati mwingine maarifa yetu yanahitaji kuelewa tunatumiaje sauti, tunapokeaje sauti, na maandiko yanasemaje kuhusu sauti tunazosikia. Lazima Biblia iwe ndiyo standard, iwe ndiyo kigezo ambacho kinatusaidia kuthibitisha kwamba tunachokisikia kinatoka kwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafikiri kutembea maisha ni kutembea kwa kusikia sauti, ni kutembea kwa kutafuta nana kwambie Mungu amesema nini kuhusu wewe. Sasa leo unakwenda kwa yule unamuuliza, hebu niombee Bwana ni akwambie kuhusu mimi. Halafu baadaye tena unaenda kwa mwingine na yeye unamwambia akuombee, halafu akwambie Bwana anasemaje kuhusu yeye. Sasa mambo ya Bwana anasemaje yanategemea ni nani anayekuombea. Si wote watakwambia. Kuna watu hawapendi kuonyesha kwamba hawajasikia. Kwa hiyo atakwambia hata kama hakusikia, kwa sababu kuna watu wanataka waonekane wako kiroho zaidi na wako karibu na Mungu zaidi. Kwa hiyo hata kama hakusikia atakwambia amesikia, atakutungia cha kusikia. Sasa ukienda hivyo unaweza usifike popote. Biblia inasema kwamba moyo wa mtu ndio unaotakiwa kufikiri njia zake. Moyo wako ndio ufikiri unataka kuwa wapi, unataka kuelekea wapi. Moyo wako ufikiri. Na aliyesema hivyo ni Mungu, na hiyo ni Biblia. Mungu amesema au Biblia imesema, moyo wako ndio unaotakiwa ufikiri njia yako. Moyo wako unatakiwa wewe mwenyewe kwa moyo wako fikiri njia yako. Weka malengo, fikiri njia yako, fikiri pa kwenda, fikiri pa kufika, fikiri kesho uwe wapi, fikiri mwaka huu uwe wapi, fikiri mwaka kesho uwe wapi. Moyo wako ufikiri njia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na halafu moyo wako ukiwa unafikiri njia yako, ndipo Bwana anaingilia kati. Na Mungu anapenda kufanya kazi na watu wenye malengo. Unafikiri Mungu anaishi bila malengo? Mungu aliweka malengo ya kuzaliwa kwa Yesu, akayapangia na wakati na watu, akawaambia kabisa atazaliwa tena, atakayemzaa ni bikira, atazaliwa katika familia ya Daudi. Mungu anaiweka malengo na mikakati ya mambo yake atakavyokuwa. Ameweka hata siku ya kurudi kwa Yesu. Siku ya kurudi kwa Bwana Yesu ameweka kwenye ratiba, inaenda kwa malengo. Siku ya kunyakuliwa kwa kanisa iko kwenye ratiba, na baada ya hapo nini kinafuata? Ameshaweka kwenye ratiba tayari, itafuata dhiki kuu. Ameshaweka tayari, ameshaweka tayari. Yesu akinyakua kanisa, nini kinafuata? Na mambo mengine yote yako hapo, ameweka Yesu. Mungu ameweka ratiba, mambo ya Mungu yako kwenye ratiba. Sasa wewe unaishije maisha yako kwenye ratiba, wala hauna ratiba unazofuata? Ukiwa huna ratiba unafuata chochote, na yeyote anaweza kukupeleka popote, kwa sababu amekukuta huna ratiba. Kama huna ratiba, yeyote atakupeleka popote. Kama huna mpango, yeyote atakutumikisha kwa lolote. Kama huna malengo, yeyote atakupeleka popote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba Mungu mwenyewe ana ratiba na anapenda watu wake wana ratiba. Mungu ana malengo, anapenda watu wake wawe na malengo. Mungu anasema yeye sasa atakuwa anafuatilia mikakati. Anasema Bwana ataziongoza hatua. Wewe unajua pa kwenda, ila hatua gani ianze, ipi ifuate, Bwana anakuongoza. Ndio maana tunamhusisha Mungu katika mipango yetu na katika malengo yetu, ili aziongoze hatua zetu. Tunapoanza hatua ya kwanza na nyingine na nyingine, tuwe pamoja na Bwana. Lakini tusifikiri mambo yatakuwa naibuka tu, mawazo yanaibuka tu muda wote, kila wazo linaibuka kwa namna yake. Huwezi kwenda popote kwa namna hiyo. Kwa Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuelewa. Hii ni busara tu ya kawaida, na kwa hii Mungu anaweza kayabariki maisha yako, na kuna mahali utakwenda na utaanza kuwa unafanya vitu vinaonekana ulivyovifanya. Unaweza kuishi kwa muda mrefu na unashughulika siku nyingi, lakini huna kinachoonekana kama kinafanyika. Lakini ukiwa unaishi maisha yenye malengo na umempa Mungu nafasi ya kuziongoza hatua zako kila wakati na kila baada ya kipindi, kazi ulizozifanya zitakuwa zinaonekana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya ujumbe huu wa muhimu sana unaotuhekimisha. Naomba umsaidie kila mmoja kuelewa maneno haya katika jina la Yesu. Amen.